Good morning mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na Rigathi Gachagua anaendelea kukumbana na wakati mgumu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kutokana na ule utofauti uliopo wa kisiasa kati yake na Rais William Samoei Ruto. Na habari ambazo zimechapishwa siku ya leo kwenye gazeti la The Standard zimesema kwamba Rigathi Gachagua alikatazwa kutumia zile ndege za kijeshi ama ndege za polisi wakati alikuwa anaenda kusherekea ile sikukuu ya Madaraka kule Bungoma, na alilazimika kutumia ndege za kibinafsi. Na alipouliza ni kwa nini, aliambiwa ya kwamba weather ilikuwa mbaya na kwa hivyo hangeweza kuzitumia zile ndege za kijeshi ama zile ndege za serikali. Lakini mtazamaji wangu, hii ni ishara ya kwamba sasa mambo yameanza kuwa magumu kwa upande wa Rigathi Gachagua. Yale mambo ambayo William Samoei Ruto alifanyiwa na serikali ya Jubilee pale mwaka wa 2022 ndio yameanza kumtendekea sasa Rigathi Gachagua, kwa sababu sasa hivi hana access ya kutumia zile ndege ya kijeshi ama zile za polisi, anatumia tu ndege zingine za kibinafsi ama ndege ambazo sio za serikali. Na kulingana na vile hizi habari zimeweza kuchapishwa pale kwenye gazeti la The Standard siku ya leo, zinasema ya kwamba claims of Deputy President Rigathi Gachagua being denied a military chopper to Masinde Muliro Stadium in Bungoma, the venue of the 61st Madaraka Day celebration, has further fueled speculation of fallout with President William Ruto. Gachagua's allies claimed that this is the third time the second in command has been denied military and police aircraft. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hii sio mara ya kwanza Rigathi Gachagua kutotumia zile ndege za kijeshi ama zile ndege za polisi. Ni mara ya tatu tangu waanze kuonyeshana utofauti wa kisiasa kati yake na William Samoei Ruto na pia viongozi wengine ambao wako ndani ya serikali. According to sources, the DP was informed that he could not use the military chopper due to bad weather, forcing him to hire a commercial plane that took him to Bungoma and later to Nanyuki, where he was presiding over the Kikuyu Oldies Music Extravaganza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sijui ni kwa nini Rigathi Gachagua amekuwa hapewi nafasi ama fursa ya kutumia zile ndege ya kijeshi, bali analazimika kutumia another commercial planes ambazo sio za serikali, ili hali President Ruto mwenyewe pamoja na baadhi ya mawaziri wake wanaenda wakitumia ndege za kijeshi ama ndege za serikali, lakini yeye wakati wake wa kutumia zile ndege ukifika, anaambiwa kwamba hali ya anga ni mbaya ama hali ya weather ni mbaya, kwa hivyo hatoweza kuzitumia zile ndege, jambo ambalo limezua maswali mengi sana. Ni kwa nini Rigathi Gachagua anafanyiwa hivi ili hali kuna baadhi ya mawaziri ambao wanazitumia zile ndege za kijeshi? Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na huu mgawanyiko uliopo sasa hivi kati ya Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto. Je, ni kweli utaisha ama mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi na ni kama Rigathi Gachagua atajiondoa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza ifikapo mwaka wa 2027? Kwa sababu Rigathi Gachagua ameamua kuunganisha viongozi kutoka pale Mlima Kenya, jambo ambalo linaonekana halijapata support kubwa kutoka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba Rigathi Gachagua ameanza kusupport zile siasa za kikabila pale Mlima Kenya. Na mtazamaji wangu, na kuomba tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.